The Brain Food. Chakula cha ubongo.
I'm telling you, that's a treason.
You would not
How can he tell that? How can he lie that? How can he betray the country? How can he by such lies?
දුරටත් රටේ නොසන්සුන්
He agreed to act according to the agreement by party leaders and step down, but because he wants a peaceful transfer of power, he has asked me to inform the people of his decision to step down on July 13.
Mfahamu Gotabaya Rajapaksa, rais wa Sri Lanka aliyeng'atuka madarakani kwa kula bata na kushusha uchumi wa nchi. Aliwahi kupitia mafunzo ya jeshi na kunusurika kuuawa. Alikuwa na kashfa kibao naambiwa, kama vile kufuja pesa za nchi, rushwa, mauaji na utekaji nyara. Mwisho wananchi walimchoka na kumng'oa kwa aibu. Hii ni The Brain Food. Mimi ni Haji wa Kasim. Karibu.
The Brain Food. Chakula cha ubongo.
Nandasena Gotabaya Rajapaksa ni mwanasiasa wa Sri Lanka na afisa wa zamani wa jeshi ambaye alikuwa rais wa 8 wa Sri Lanka kutoka mwaka 2019 hadi kujiuzulu kwake mnamo Julai 14, 2022 akiwa na umri wa miaka 73. Nadhani umesikia kilichokuwa kinaendelea huko Sri Lanka. Sasa iko hivi, mnamo Julai 9, 2022, Rajapaksa alikimbia makazi yake rasmi huko Colombo kabla ya waandamanaji kuvunja vizuizi vya polisi na kuingia katika uwanja huo. Na hii ni mara baada ya maandamano makubwa ya wananchi walioamua kuvamia bunge pamoja na ofisi ya waziri mkuu wakimtaka aondoke madarakani baada ya kuchoshwa na hali mbaya ya kiuchumi. Waandamanaji hao walionekana wakiwa wamekaa kwenye jumba la ikulu huku wengine wakiogelea katika bwawa la rais. Asubuhi ya Julai 13, Rajapaksa aliondoka Sri Lanka. Mnamo Julai 14, Gotabaya Rajapaksa aliondoka Maldives kwenda Singapore kupitia ndege ya Saudia. Baadaye ya siku hiyo, Rais Gotabaya alituma barua yake ya kujiuzulu kwa spika wa bunge. Rasmi alitangazwa kujiuzulu kwake. Hivyo Gotabaya Rajapaksa amekuwa rais wa kwanza wa Sri Lanka kujiuzulu katikati ya kipindi chake. Urais ni cheo kinachotamaniwa na kugombaniwa na wengi duniani, hasa wanasiasa. Swali linakuja, je, nini kilimkuta Bwana Gotabaya kufikia hatua ya kujiuzulu? Hivyo basi, tuzidi kusonga pamoja. Naamini utamjua rais huyo na kujifunza mengi kama mwananchi katika taifa lako. Nandasena Gotabaya Rajapaksa alizaliwa mnamo Juni 20 mwaka 1949 huko Palatua katika wilaya ya Matara, akiwa watano kati ya ndugu zake 9 katika familia ya mzee Don Alwin Rajapaksa na mama Dandina Samasire ne Dissanayake, na alilelewa Weraketiya katika wilaya ya kusini mwa vijijini ya Hambantota. Gotabaya ana uraia wa nchi mbili, yaani Sri Lanka na Marekani. Gotabaya anatoka katika familia maarufu ya kisiasa nchini humo, ambapo baba yake Don Alwin Rajapaksa alikuwa mwanasiasa mashuhuri, mwasisi wa uhuru, mjumbe wa bunge, naibu spika na waziri wa baraza la mawaziri la kilimo katika serikali ya Sri Lanka wakati huo. Ndugu yake mkubwa Mahinda Rajapaksa alichaguliwa kwa mara ya kwanza bungeni kama mjumbe wa chama cha uhuru cha Sri Lanka akiwa na umri wa miaka 24 mnamo mwaka 1970. Wakati huo pole pole aliibuka kupitia safu ya chama na kuwa kiongozi wa upinzani mnamo 2001. Akawa waziri mkuu mnamo 2004 na rais wa Sri Lanka mnamo 2005. Ndugu zake wote wawili, Chamal Rajapaksa na Basil Rajapaksa, pia ni wabunge mpaka sasa.
Gotabaya alipata elimu yake ya msingi na sekondari katika shule ya kijeshi ya Colombo na baadaye alijiunga chuo kikuu cha Colombo ambako alihitimu masomo yake ya ngazi ya juu. Mnamo Aprili mwaka 1971 alijiunga na jeshi la Sri Lanka kufuatia mafunzo ya kimsingi katika kituo cha mafunzo ya jeshi. Aliagizwa kama afisa wa ishara na baadaye kuhamishwa kwenye vitengo kadhaa vya watoto wachanga. Alihudumu katika hatua za mwanzo na vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Sri Lanka. Alishiriki katika makosa kadhaa makubwa kama vile operesheni ya Vadamarachchi, mgomo wa operesheni ngumu na operesheni Thrivitha Balaya na shughuli za kukabiliana na usumbufu wa uvamizi wa mwaka 1987 hadi mwaka 1989. Ulipofika mwaka 1998, aliamua kuachana na jeshi na kuhamia katika uwanja wa teknolojia ya habari. Baada ya hapo, alihamia Marekani ambapo alikaa mpaka mwaka 2003 alipopewa uraia wa nchi hiyo kabla ya kurejea Sri Lanka mwaka 2005. Gotabaya Rajapaksa aliteuliwa katika wadhifa wa katibu wa kudumu na rais mpya alichaguliwa wakati huo, Mahinda Rajapaksa. Mnamo Desemba 1, 2006, majira ya saa 4:30, Gotabaya alinusurika kuuawa na muuaji aliendesha gari ili kusababisha mlipuko. Lakini jeshi la Sri Lanka lilimlinda na kuzuia gari hilo. Pamoja na msimamo wake, Rajapaksa pia alianzisha miradi mbalimbali kama vile mradi wa uboreshaji wa Colombo ambao uliboresha vituo vya umma na mbuga huko Colombo, pamoja na miradi mingine mingi ya maendeleo iliyolenga maeneo mbalimbali kama Bataramula, Diahatha, Uyana, hifadhi ya Apegama, hifadhi ya Weres Ganga na makao makuu ya ulinzi. Mnamo 2011, Wizara ya Ulinzi ilipewa jina la Wizara ya Ulinzi na Maendeleo ya Mjini, ikiwa na majukumu yanayohusiana na maendeleo ya mijini. Matokeo ya kazi yake yalikuwa ni ya kushangaza, kwani Colombo ikawa juu ya orodha ya miji inayoendelea haraka ulimwenguni mnamo mwaka 2015, na utaratibu wa kusafiri wa kila mwaka na Mastercard iliinua kipato naambiwa. Hapo minong'ono ndipo ilipoanza. Kila mtu alinong'ona, kiongozi ndio huyu bwana, kiongozi ndio huyu bwana, bila kujua kinachowakuta mbele ya safari. Mnamo Septemba mwaka 2018, mkurugenzi wa harakati ya kupambana na rushwa alifunua njama ya kumuua Rais Sirisena na katibu wa zamani wa ulinzi Gotabaya Rajapaksa kwa sababu iliyosemekana kuhusika dhidi ya biashara ya dawa za kulevya. CID ya polisi wa Sri Lanka ilichunguza suala hilo na kuweka kapuni kwa sababu ingemchafua Gotabaya. Gotabaya aliingia madarakani mnamo Novemba 26 mwaka 2020 hadi Julai 14, 2022 alipojiuzulu. Safari yake ilianzia mwaka 2019 alipoibuka kama mgombea wa chama cha SLPP kwenye uchaguzi wa kinyang'anyiro cha urais. Gotabaya Rajapaksa alishinda kinyang'anyiro hicho cha urais kwa asilimia 52.25 dhidi ya mpinzani wake wa chama cha kidemokrasia Bwana Sajith Premadasa. Gotabaya alikuwa rais wa kwanza wa Sri Lanka aliyekuwa na historia ya kijeshi. Wakati wa urais wake aliongeza nguvu zake za urais kupitia marekebisho 20 ya upendeleo, ambapo aliwapatia ndugu zake kutoka kwenye familia ya Rajapaksa. Hali ilianza kubadilika, kwani usimamizi mbaya wa uchumi uliendesha nchi hiyo hadi kufilisika na kusababisha Sri Lanka kutangaza kushuka kwa uchumi tangu kupata kwa uhuru mnamo mwaka 1948. Uhaba wa mfumo wa bei ulisababisha maandamano ya Sri Lanka ya 2022 ambapo utawala wa Gotabaya ulianza kutumia madaraka kwa ubavu, kama vile kutangaza hali ya dharura ambayo iliruhusu kuwakamata raia na kuwatesa, kuweka amri ya kurudi nyuma, kuzuia vyombo vya habari vya kijamii, kuwashambulia waandamanaji na waandishi wa habari, pamoja na kuwakamata wanaharakati wa mkondoni. Gotabaya alikataa kushuka katu kutoka madarakani hata wakati wa maandamano mazito na baada ya shambulio lililopangwa na waaminifu wa Mahinda Rajapaksa dhidi ya waandamanaji wa amani. Wakati wote huo serikali yake ilipeleka jeshi mtaani katika magari yenye silaha na alitoa agizo la kuondoa maoni ya kumpinga baada ya maandamano kukomaa na kuwa vurugu. Sri Lanka ni moja ya nchi inayotegemea kilimo kukuza uchumi wa nchi na kuendesha maisha yao hasa kwa wananchi wa hali ya chini. Sasa Bwana Gotabaya yeye katika uongozi wake alikuja na sera zake juu ya kilimo ambazo zilikuja kumgharimu yeye na wananchi wake. Tatizo halikuwa sera yake wala tatizo halikuwa mpango wake, maana ulikuwa mpango mzuri. Hebu tuangalie tatizo lilitoka wapi. Mnamo Aprili 2021, Rajapaksa alitangaza kwamba nchi nzima itabadilisha mfumo wa kilimo na kwenda katika kilimo hai. Lakini ilipofika Februari 2022, wakulima wengi waliibuka na kusema kuwa hawakupata mafunzo na mbinu za kilimo hicho, kiasi kwamba ilisababisha mavuno ya mchele ya 2021 kushuka na kusababisha njaa kubwa nchini humo. Mamia na maelfu ya tani za mchele ziliagizwa. Pia hali hiyo ilisababisha kuomba misaada ya dharura. Unaambiwa mpango wa msaada wa mapito na pesa nyingi ziliagizwa kutoka nje ya nchi, jambo ambalo halikuwahi kutokea katika awamu zote za uongozi wa nchi hiyo. Wananchi walianza kutaabika na hali ngumu ya maisha, maana nchi kama hakuna chakula, basi hakuna maendeleo yatakayofanyika. Kufikia Aprili 2022, serikali ilibadilisha uamuzi wake na ilikuwa ikitafuta mkopo wa kutoka Marekani wa milioni 700 za Kimarekani kutoka Benki Kuu ya Dunia ili kufufua sekta ya kilimo, kilimo ambacho Bwana Gotabaya alikikandamiza kwa mikono yake. Basi unaambiwa hali ilizidi kuwa mbaya Sri Lanka na wananchi walitaabika na njaa. Hiyo ndo ikawa sababu ya kuibuka kwa mgogoro wa kiuchumi wa nchi hiyo ya Sri Lanka tangu mwaka 2019 mpaka sasa, na kupelekea maandamano ya 2022 yaliyomuondosha madarakani Bwana Gotabaya. Hali ilikuwa hivi: katika utawala wa Gotabaya alianzisha kupunguzwa kwa ushuru mkubwa ambao ulisababisha kushuka kwa mapato ya serikali tangu mwanzo wa janga la Uviko 19. Taifa hilo la kisiwa lilishuhudia likipoteza tasnia yake ya utalii ya dola bilioni 3 mnamo 2020 hadi 2021. Hata hivyo, Sri Lanka ilikuwa inakabiliwa na mzozo wake mkubwa zaidi wa kiuchumi tangu uhuru wake mnamo mwaka 1948 kwa sababu ya upotezaji wa mapato kutokana na kupunguzwa kwa ushuru, uchapishaji wa pesa na ukopaji wa pesa kutoka nje ya nchi, tena ukopaji usio na mipango maalum wala mipango endelevu. Nchi iliibuka na madeni kibao naambiwa. Mwanzoni mwa 2022, utawala wa Gotabaya kufuatia uhaba mkubwa wa mafuta, chakula na dawa katika nchi hiyo, sasa walizidi kushuka kiuchumi. Kulingana na kura ya maoni iliyofanywa na ushirika la utafiti mnamo Machi 2022, reti ya uchumi ilikuwa imeanguka kwa 10% kwa sababu ya shida iliyosababishwa na Gotabaya. Utawala wa Gotabaya Rajapaksa uliwafikia IMF mnamo Machi wakati maandamano ya umma yalipoongezeka mbele ya uhaba wa umeme, mafuta, gesi ya kupikia, dawa na chakula. Na ripoti ya IMF iliyochapishwa mwishoni mwa Machi iliripoti kwamba Sri Lanka inakabiliwa na shida ya usuluhisho wa deni. Utawala wa Gotabaya ulikuwa ukitegemea sana nchi za kirafiki kama vile China na India kwa kupata pesa za mkopo. Hivyo basi walikopa mikopo na kuagiza vitu muhimu. Kutokana na hilo, pia alikabiliwa na tuhuma za kufanya makubaliano ya kimkakati kwa nchi hizo, jambo ambalo lilizidi kuikandamiza nchi ya Sri Lanka. Kufuatia uhaba mkubwa wa mafuta, bodi ya umeme nchini humo ililazimishwa kupunguzwa kwa nguvu ya saa 13 katika kisiwa kinachofua umeme nchini humo.
Hii ilisababisha maandamano maarufu katika sehemu za kisiwa hicho kwa usiku na mchana. Na mnamo Machi 31, waandamanaji walishtakiwa katika makazi binafsi ya Gotabaya huko Mirihana, ambayo yalibadilika na kuwa vurugu, kusababisha polisi kuwatawanya wananchi na kutishia kuwajeruhi hadi alfajiri ya siku hiyo. Hali ilikuwa tete, unaambiwa. Ilifika kipindi nchi ikachafuka, hata viongozi wengine walianza kuona madaraka ya moto hayashikiki wala hakukaliki. Mnamo Aprili 3, 2022, baraza lote la mawaziri lilijiuzulu, unaambiwa. Gotabaya Rajapaksa aliamua kuunda tena serikali ya kitaifa, na hapa aliamua kuviingiza vyama vingine vya siasa bungeni ambavyo alivikataa hapo awali. Mnamo Aprili 18, Rajapaksa aliteua washirika 17 wa baraza la mawaziri waliochaguliwa kati ya washiriki wa chama chake. Hatua hii ilionekana kama ishara ya kukosekana kwa utayari wa Gotabaya kusikiliza na kufuata matakwa ya waandamanaji. Sijui alikuwa na akili gani huyu jamaa, maana waliokuweka madarakani wamekuchoka kutokana na mwenendo wako mbaya, alafu wewe unapuuza kwa kuwa tayari uko juu yao na una mamlaka. Jambo hili lilizidisha maandamano makubwa nchini humo. Gotabaya alikuwa na uraia wa nchi mbili, Marekani na Sri Lanka, na wakati wa kampeni vyama kadhaa vya siasa ikiwa na pamoja chama tawala cha Umoja wa Kitaifa kilimshtaki kuwa na uraia wa Marekani na kudai kwamba alikaa na kuishi Marekani kwa zaidi ya miaka 10 na kusema kuwa hakuwa na uraia wa Sri Lanka. Huyu kweli alikuwa rais wa hovyo kabisa. Yaani unaongoza watu alafu unawaambia sio raia wa nchi hiyo. Hivi unataka nini sasa? Kijiti sio kizuri bwana, maana hii ndo tabia yake. Gotabaya pia alishinikizwa kutogombea katika uchaguzi wa urais kwa sababu ya kuwa na uraia wa pande mbili. Zaidi ya hayo, alidaiwa kubeba pasipoti mara mbili za Sri Lanka na kesi zilipelekwa mahakamani dhidi yake. Rais wa zamani na kaka mkubwa wa Gotabaya, Mahinda Rajapaksa, pia alishtakiwa kwa kutumia nguvu na kumpa ndugu yake uraia wa Sri Lanka mapema mnamo Novemba 2025. Lakini kesi zote hizo zilitiwa kapuni na jaji wa mahakama kwa madai ya kuwa na changamoto ya uraia wa Gotabaya na ungemfanya ashindwe kwenye uchaguzi. Baada ya hapo, Gotabaya aliruhusiwa kugombea katika uchaguzi, lakini hakushiriki katika mjadala kati ya wagombea wa urais ambao ulifanyika Oktoba 5, 2019. Na hii ni kwa sababu hakuwa na ujuzi wowote wa kihistoria ya Sri Lanka. Sasa sijui walimpaje urais huyu jamaa. Hii ni balaa kweli kweli. Rais alienda kuiongoza nchi asiyoijua. Hili lilikuwa tatizo kubwa kabisa. Gotabaya pia alihusishwa na matukio mengi ya ukiukaji wa haki za kibinadamu tangu alipokuwa kiongozi katika nafasi ya katibu wa ulinzi. Na Daraja Raviraj, wakili anayejulikana kwa utetezi wa haki za binadamu na mbunge wa nchi hiyo, alipigwa risasi na kuuawa huko Colombo mnamo Novemba 10 mwaka 2006. Na mnamo Februari 26, Rianarach Abeyrathna, afisa wa zamani wa polisi aliyejumuishwa na shirika la ushauri la jimbo, alisema kwamba Gotabaya Rajapaksa alilipa rupia milioni 50 kwa shirika lililoongozwa na Kanali Karuna ili kumuua Raviraj. Katika mahojiano kwenye kituo kimoja cha television cha Sri Lanka mnamo Machi 16, 2015, Rajapaksa alisema kuwa yeye ni raia wa Marekani, lakini hawezi kusafiri kwenda katika nchi hiyo kwa sababu kuna madai ya uhalifu wa kivita dhidi yake. Kwa hiyo huyu alikuwa anajua anachokifanya na alikuwa anajua kwamba yeye ni mbaya, yeye si mwema kabisa. Alidhihirisha mapema kabisa. Meja Jenerali Prasad Samarasinghe, msemaji wa zamani wa jeshi la kurugenzi ya habari katika jeshi, amekuwa akipitisha habari muhimu kwa ubalozi wa Marekani huko Sri Lanka juu ya kutekwa nyara, ambapo walihusishwa watu watatu katika matukio hayo ambao ni Mahinda, Basil na Gotabaya mwenyewe akiwemo. Kwa hiyo huyu alikuwa rais katili. Kamishna wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Navanethem Pillay, wakati wa ziara yake nchini humo, aliibua hisia ya kutaka kufuatilia matukio hayo ya upoteaji wa watu.
hasa baada ya taarifa za kupotea kwa kahaba mmoja wa kizungu aliyeripotiwa huko Colombo na sehemu zingine za nchi hiyo, lakini hakufanikiwa katika uchunguzi huo, kwani serikali ya Gotabaya ilimwekea vikwazo. Pia katika uongozi wake kulikuwa na matukio mengi ya utekwaji nyara kwa waandishi wa habari, na ulipofanyika uchunguzi ulisababisha Vitamin kugunduliwa mnamo Machi 2017 kutoka nyumba moja huko Filayandala ambayo ina uhusiano na moja ya jeshi ambalo liliaminika limekuwa likitumika na utekaji nyara, na hili lilikuwa jeshi la siri la Bwana Gotabaya. Pia uchunguzi kadhaa ulifanyika juu ya mauaji, utekaji nyara watu na kushambuliwa kwa waandishi wa habari, na hii ni baada ya kujiuzulu, na ilielezwa kwamba Gotabaya alielekeza kikosi cha kifo kuwashambulia waandishi wa habari ambacho kilikuwa nje ya muundo wa amri ya jeshi, yaani kikosi cha siri, na kusababisha waandishi wa habari 17 pamoja na wafanyakazi wa vyombo vya habari kuuawa, huku wengine walishambuliwa na kutekwa nyara. Huyo ndio kiongozi Gotabaya bwana. Ukiachana na hilo, pia kiongozi huyu alikuwa na tuhuma kadhaa za rushwa. Unaambiwa Lasantha Wickrematunge, mwandishi mmoja wa habari aliyeuawa, pamoja na wengine walimtuhumu Gotabaya kuhusika na ufisadi tangu 2006. Mnamo mwaka 2015, Interpol ilitoa ushahidi zaidi kwa serikali ya Sri Lanka juu ya ununuzi wa kijeshi wa ufisadi. Mnamo Machi 2015, mahakama ya Sri Lanka ilimzuia Gotabaya kusafiri, na hii ni juu ya madai aliyotumia silaha ya kuelea ya kibiashara kama safu ya kibinafsi. Marufuku hiyo ya kusafiri iliondolewa na mahakama mnamo Desemba 2016. Mbunge mmoja wa UNP, Mangala Samaraweera, alidai kuwa mtoto wa Gotabaya alichukua nyumba iliyokodishwa ubalozini huko Los Angeles na kusababisha mamilioni ya rupees kupotea na kuitia hasara serikali ya Sri Lanka. Gotabaya alikataa madai hayo kuhusu kuchukua nyumba iliyokodishwa huko ubalozini kwa sababu ye mwenyewe alikuwa mfanyaji wa mambo hayo mkubwa na matumizi mabaya ya fedha za serikali. Gotabaya aliwahi kuhusishwa na kesi za mauaji nchini Marekani kama ifuatavyo. Naambiwa mnamo Aprili 2019, Ahimsa Wickrematunge aliwasilisha kesi mahakamani dhidi ya Gotabaya katika jimbo la California. Kesi ya binti huyo ilidai kwamba Bwana Gotabaya alikuwa nyuma ya kifo cha ndugu yake. Mnamo tarehe 21 mwaka 2019, mahakama ya wilaya ya Marekani katika jiji la California ilitupilia mbali kesi hiyo, na hii ni mara baada ya kugundua kuwa alikuwa na kinga rasmi ya kigeni kwa vitendo alivyovifanya wakati akihudumu kama katibu wa ulinzi. Gotabaya alihudumu katika kazi ya jeshi la Sri Lanka kuanzia mwaka 1971 hadi mwaka 1991, ambapo alijiunga na jeshi hilo akiwa kama afisa wa kadeti mnamo Aprili 26 mwaka 1971. Wakati huo Sri Lanka bado ilikuwa ikitawaliwa na Jumuiya ya Dola ya Uingereza. Mnamo mwaka 1972 alipelekwa kama luteni katika kikosi cha Signal Corps cha Sri Lanka. Baadaye alipelekwa kwenye kozi ya maafisa vijana wa ishara katika chuo cha jeshi la ishara. Mnamo Aprili mwaka 1974, Gotabaya alipandishwa cheo cha luteni na mnamo Oktoba alihamia kikosi cha Singha kama afisa wa watoto wachanga. Mnamo Aprili mwaka 1977 alipewa cheo cha afisa wa ujasusi wa vita huko Colombo, na baada ya muda tena alipewa ukapteni unaambiwa. Mnamo Januari mwaka 1978 aliteuliwa na kuwa afisa wa wafanyakazi wa daraja la tatu akishughulikia usimamizi wa jeshi la Diatalawa. Unaambiwa siku zote mwisho wa ubaya ni aibu, kwani Gotabaya aliikimbia nchi yake, na hii ni mara baada ya nchi kuchafuka na amani kutoweka juu ya mdororo wa uchumi uliosababisha hali ngumu ya maisha nchi ya Sri Lanka. Ndipo wananchi walipoandamana na kumtaka rais huyo ajiuzulu rasmi. Siku hiyo ya Alhamis Juni 14, Rais Gotabaya alitangazwa kuwa amejiuzulu.
Waswahili wanasema hakuna baya lisilo na jema, kwani pamoja na yote hayo aliyoyafanya Gotabaya, lakini aliwahi kutunukiwa tuzo kadhaa. Unaambiwa katika miaka yake 20 ya huduma ya kijeshi, Gotabaya Rajapaksa alikuwa mtumishi mzuri ambaye alipokea medali kadhaa kutoka kwa marais watatu wa Sri Lanka. Hii ni pamoja na medali za Gallantry, Rana Wikrama Padakama na Rana Sura Padakama, medali za huduma na medali za kampeni. Pia alipokea medali ya operation ya kibinadamu ya Mashariki na medali ya operation ya kibinadamu ya Kaskazini wakati alipokuwa katibu wa ulinzi. Huyo ndiye aliyekuwa rais wa Sri Lanka, Bwana Gotabaya Rajapaksa, kiongozi aliyejiuzulu na kuacha wananchi wakilia na hali mbaya ya kiuchumi. Mimi ni Haji wa Kasim. Asante kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Instagram na Facebook napatikana kwa Haji wa Kasim.
The Brain Food. Chakula cha ubongo.